Katika mashehe wao wakubwa kwa jina la Tabrusi aliyetunga kitabu cha Mustadrak al-Wasail, ndani ya kitabu hiki akaweka mlango ambao mlango wenyewe anwani yake babu istihbab, mlango ambao unaeleza kwamba kunapendekezwa ni vizuri la'an ba'd la'an an-nasi bi asma'ihim, kuwalani watu kwa majina yao baada ya swala, katika kitabu cha Mustadrak al-Wasail cha Mashia kikubwa hicho. Sasa baada ya swala wanaamini kwamba kuna dua maalum unaisoma, tena ni mustahab. Baada ya kila swala wakimaliza swala wanasoma dua. Dua inasemaje? Dua ya kulani. Allahumma. Kuna dua nyingine ambayo wameitunga inaitwa duau sanamai Quraish, dua ya masanamu wawili wa Quraishi. Imamu wao ambaye wao wanamwamini kwamba ni imam, kwetu sisi ni khalifa, tunasema khalifatu Ali radhiyallahu anhu, khalifatu Rasulillah. Wao wanasema ndiye imamu wa kwanza. Sawa, tumeamini kwamba ni imam. Huyu imam ambaye mnaamini kwamba ni imam, mbona hamumfuati? Kwa sababu ametamka yeye kwa maneno yake, kama fi Hilyatil Awliya tumesoma kitabu cha Abu Naim al-Asbahani aliposema kumtaja Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma akhawai Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa waziraihi wa sahibaihi wa sayyidai Quraish. Wao wakachukua hili neno sayyidai Quraish wakalibadilisha wakalifanya sanamai Quraish, masanamu wawili wa Quraish. Sasa wanadua wanasema Allahumma al'an sanamai Quraish, ewe Mola walani masanamu wawili wa Quraish, bi'adadi kulli ayatin harafuha, kwa idadi ya kila aya walioibadilisha, wa kulli sunnatin tarakuha, na kila sunna walioiacha, wa kulli, kila kitu wakataja hapo laana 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 laana. Wakimaliza hapo halafu wanasema wa muhibbihim, na walani pia wanaowapenda, na walani pia wanaowapenda, wanaowapenda Abu Bakar na Umar pia walani ya Mola. Dua hiyo dua. Kisha wanasema wote hawa sasa Abu Bakar na Umar na wale wanaowapenda, wa atba'ihim, na wafuasi wao, wa ashya'ihim, na wale wanaowatetea, wote walani. Kisha ukisha walani, Allahumma, ewe Mola, adhibhum, waadhibu hawa adhaban, adhabu ambayo yastaghithu minhu ahlun nar, adhabu ambayo wataomba watu wa motoni waondolewe adhabu hiyo, namna ilivyo kali. Waadhibu hawa wote. Wewe unapoamini kwamba bado mashia ni Waislamu, basi ujue kwamba kila swala wakiswali wanakuombea uadhibiwe, na wanakulani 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 katika kila swala. Wanamaliza dua yao kwa kusema Allahumma al'anhum jami'an.
Sasa hawa watu tunawafikia wapi? Ndipo pale mimi huwa nasema ndugu zangu, na ninaomba mnijue msimamo wangu kuanzia leo. Mkimaindi fresh, msipomaindi poa. Ndipo pale huwa ninasema wallahi, ukimtukana sahaba wa Mtume Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, ukawatukana masahaba wa Mtume, ukamtukana Bibi Aisha, wallahi wewe na mimi ni wadui mkubwa, na nitakuchukia yani nitakuchukia sana. Mtu anayemtukana sahaba wa Mtume ni mal'un, na hadhi yake ni hadhi ya nyama ya nguruwe, anayemtukana sahaba wa Mtume. Naomba mimi mnielewe hivi Rusaganya, ndio msimamo wangu. Huwezi kumtukana sahaba wa Mtume. Hawa watu wema, hawa watu wema hawa wametoa mali zao, wametoa wakati wao, muda wao kwa ajili, alafu anatokea mtu anamtukana sahaba wa Mtume, unamtukana mama Aisha. Kuna baadhi yetu wapo tena mnawaalika kwenye maulidi zenu, wanamtukana mama Aisha kwamba ni mwanamke muovu. Hivi mtu akimtukana mama yako mzazi, akamsema vibaya, akamchamba mama yako vibaya mzazi, na unamjua, wajibu wako ni nini? Yule mtu unamfanya nini? Anatukanwa mkewe Mtume mama Aisha, anachambuliwa.
Ni Mashia. Laana Allahu alaihim, laanatullahi alaihim, Mungu awalani. Wallahi huu ni msimamo wangu na ninaomba dunia nzima wanitenge, lakini hawezi kutukana sahaba wa Mtume na mkewe Mtume. Nipo hai. Shia ni mal'un fi dunya wal akhirah. Kwa nini nasema namna hii? Mtume anasema inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi, Mungu amenichagua mimi kuwa mtume akawachagua masahaba wangu. Mtume anasema wa innahu sayati qaumun, itakuja mijitu, sayati qaumun, sin litanfis lilmustaqbal alqarib, imeingia katika fi'lu almadhi. Watakuja watu yantakisunahum, watawatukana hawa masahaba. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu maahum, msiswali nao katika misikiti yao. Mtume akasema tena ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie majeneza yao. Ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, msiwaozeshe wanenu. Mtume akasema tena ala, fala tankahu ilaihim, msioe kwao. Alaihim halat la'natullah, Mungu awalani mashia. Huu ni msimamo, nimesema hivyo, na yeyote ya mind please, unaweza kunifuata nifuate, lakini take care. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Siko tayari. Kinachowadhuru nyinyi, mnapenda kula. Ndio maana ukirejea kitabu kimoja kinachoitwa Hayatul Hayawan al-Kubra ya Imamu Dimairi katika babu Dad, alipokuwa anamtaja Dhifda chura, wanasema qalat ad-difda'tu qawlan a'jabat al-hukamaa. Chura siku moja alizungumza maneno watu wote wakashangaa. Ambia chura, mbona kila siku husemi krrrr? Unasemaje chura, mbona husemi? Akaambia fi fami maun, kinywani kwangu kumejaa maji. Wa hal yatakallam man fi famihi maun, hivi mtu ambaye kinywani kuna maji anaweza kuongea? Kwa mfano mimi nikikwambia kunywa juice, baada ya kunywa juice kwa mfano ya maji ninakunywa hapa, alafu naambia salamu alaikum, nitaitikia salamu? Unaweza kuitikia? Huwezi kuitikia. Kwa hiyo fi fami mzigo, wa hal yatakallam man fi famihi mzigo, ni hatari. Sasa hawa ni watu wema, watu wema. Ndugu zangu katika iman, mnayasikia mengi sana, mnayasikia mengi sana, lakini hawa masahaba hawa wallahi wana mengi wameyafanya, wana mengi wameyafanya. Mtu anatoa nyumba yake anampa Allah. Kisima cha Ruma mpaka leo kipo, kipo. Kama we mshamba Madina, sema upelekwe.
Haujachukua muda, Abu Bakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abu Bakar, atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto, nitachoma moto. Hata kama yumo binti ya Mtume nitachoma moto. Akafanya mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi, akachukuliwa Ali kama teka, wamemfunga kamba, anaburuzwa, anapelekwa mbele za kikao cha Abu Bakar. Alipofika anaambiwa na Umar, toa bai'a wa illa adribu unuqak, Toa bai'a ukubaliane na utawala wa Abubakar au nakata shingo yako. Ali anamwambia Umar, kama sikutoa bai'a utafanyaje? Asema tutakata shingo yako. Ali anamwambia, lakini mtakuwa mnamuua ndugu yake Mtume na Abdullah. Mimi ni ndugu yake Mtume na ni mja wa Mungu. Umar anamwambia kuhusiana na ndugu yake Mtume, wewe sio ndugu yako Mtume, Mtume sio ndugu yako. Mtume sio ndugu yako. Leo yanapingwa yote ya undugu wa Mtume kwa Ali, undugu wa Ali kwa Mtume. Ndiyo tutakuwa tumemuua mja wa Mungu. Hakuna mushkil kwa mja wa Mungu. Walipoona habari ni kali haziwezekani, Abubakar sasa basi mimi simlazimishi. Ali akatoka akaenda kwenye kaburi la Mtume. Ali akawa anamsemesha Mtume, anamwambia yabna innal qauma stadafuni wakadu yaktulunani. Jamaa hawa istadafuni, wamenifanya dhaifu, wamenidhalilisha na wamekurubia, wamefikia mahala waniue. Fatima Zahra akawa anagaragara kwenye kaburi la Mtume, anamwambia ya Rasulullah, madha laqina ba'daka bibni Abi Quhafa, bibni al-Khattab wa ibn Abi Quhafa, imekuwaje baada ya wewe kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika? Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abubakar. Wanarudi nyumbani, wanajitenga, wanakadiriwa chakula kupewa, fadaki inaondoka, wanabakia nyumba ya Mtume hawana kitu.